Master Cheupe kauza nyumba ya ulisi. Nyumba ya ulisi unaenda kuuza, unadhulumu dada zako. Huyo muulize Master Cheupe, uliuza nyumba lini? Kwa nini umewadhulumu ndugu zako? Aisha kala hela zako zimepotea. Mbona uyasemi ya kwako?
Kewe lakini
Ndio aseme hela kazipeleka wapi? Na hela ndio kaenda kufungulia kampuni ya ujenzi. Ndugu zake anaacha wanateseka. Rudisha mali ya marehemu umekula. Marehemu hakutaka mali yake iuzwe, umeenda kuuza. Na kila mtu anasema Master Cheupe ni dhuluma kwenye familia. Umedhulumu familia yako.
Lakini kauli ya Master J inaonekana kuungwa mkono na baadhi ya watu. Nimeona Baba Levo, nimeona Jux pia akasema ni sahihi.
Sasa Jux naye ni msanii. Jux unamzungumzia Jux naye ni msanii. Nitafutie nyumba alofanya ya kwake imehit, ya kwake binafsi.
Sisikii.
Tunazungumzia wasanii ndugu yangu. Unazungumzia watu ambao wanahangaika, hatujui hata vitu wanavyovifanya ndugu yangu.
Kwa Jux sio msanii.
Kuta yuko na Mwambino eti ameunga mkono kauli ya Master J. Tuzungumzie wasanii. Msanii ameililia mara 2300 yeye na management yake ameandika tunaiomba hiyo.
Ana tuzo lakini msanii bora Tanzania.
Zile tuzo zile wewe chukua Tanzania Comedy Awards zilivyoendeshwa, afu tazama hizi tuzo, mnajishauri mara mnampa, mnafuta, mnampa, mnarudisha. Yaani wewe ni utoto ndugu yangu. Hizi ni tuzo kweli hizo? Hizo ni tuzo, si utoto mkubwa. Leo mmeonyesha tumekupa Mwijaku, kesho tumeifuta, kesho kutwa ukilalamika tunakupa Mwijaku. Mtodogo njoo basi tukutane hapa hotelini ya Mburahati tukupe tuzo yako. Ndio maana hata watu wengine hawajaenda kwa ni utoto. Yaani uli utoto hali ya juu. Hivi kweli mpaka unajiuliza hawa ni wakubwa kweli? Hawa ni wakubwa unajiuliza. Mnaitana, mnaweka tent, mnaweka mic, tunakupa tuzo. Hivi angalia hata arrangement ile. Wewe ulialikwa kule kwa ile hoteli ya Mburahati. Umeshindwa kwenda kwa sababu wewe ni una heshima media yako, ndio maana ukasema siwezi kwenda kwa utoto. Kwa hiyo tuzungumzie watu ambao, alafu usimzungumzie mapua mtu ambaye hajui kesho yake itakuwaje wala mtondogo wake unakuwaje, hajui muziki. Sisi tunasimama na wanamuziki ambao wanajua muziki. Mtu ungeniambia hoja kaitoa Jay Melody nitasimama nitasema Jay Melody ni msanii. Hoja ukiniambia kaitoa Barnaba Classic kweli nitashtuka. Hoja ukiniambia ameitoa Zuchu nitashtuka. Hoja ukiniambia ameitoa Nandy nitashtuka. Hao ni wanamuziki wanajua kuimba, nitashtuka. Lakini hoja kaitoa mtu ndugu yangu
Sawa, Mwijaku, najua utakuwa umeona performance ambacho kimetokea Zanzibar and maneno ya watu wanasema kwamba tuzo za Trace zilizofanyika Zanzibar zilikuwa centered kwa ajili ya Diamond Platnumz kumpa heshima kubwa kwa sababu amefanyiwa vitu vikubwa. Yani it's like wasanii wengine wote hawakupewa ile priority ambayo Diamond Platnumz alikuwa amepewa.
kapewa dakika 10. Yes, ni kweli. Moja kati ya kitu ambacho sio akakimbia, Alikiba hapendi fedheha, ni mtu mzito yule, msanii mkubwa.
Na ndio maana Alikiba akakimbia.
Ndio maana Alikiba ametrend kuliko tuzo. Yaani ukiangalia tuzo, kipi kimetrend? Watu wamebeba magari hawajatrend. Alikiba tukasema sipandi, ka trend mpaka leo. Nenda kwenye X, nenda TikTok, nenda Instagram, nenda YouTube, nenda audio, sehemu zote ambapo kuna midahalo.
Inaonekana amepanic lakini.
Sio amepanic, yeye amesema si perform. Yaani kusema tu si perform, mji umepachafuka, tuzo hazijulikani. Watu wamebeba magari, watu wamechukua familia. Mwambino kabeba hadi ndugu, kachukua hoteli, kasema hoteli yote nipewe mimi. Haja trend, imekuja kutrend mfalme tu kuto kuperform. Na yeye kapewa dakika 10. Sasa mfalme angepata dakika 3 pale. Kapewa dakika 10 na haja trend. Wana busu busu, wanaenda kubusiana. Mwangalie Konde alichokifanya pale. Kapewa dakika 3 tu lakini kurukukukukuku. Kupa. Watu wewe Yemi Alade umeona anavyocheza? Yemi Alade kachanganyikiwa mpaka anakubali yupo tayari kutoka kimahusiano na Konde. Nikamwambia HARMONIZE, shika adabu yako, mheshimu Yemi Alade. Yemi Alade kafunguka, naomba nije Dar es Salaam tuishi. Kwa ile kuruku kwa kwa kwa. Kirika kirika kumpa. Para pa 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 kupa. Ah. Mwambino mwenyewe umemuona chini kule ananyosha mkono juu. Sikuwezi baba. Kapewa dakika 10, HARMONIZE kapewa dakika 3. Kawafunga mdomo. Yemi Alade haelewi.
Okay.
Kichwa kimemruka, yuko tayari kufanya mahusiano na HARMONIZE. Leo asubuhi naongea naye akasema mimi niko single Mwijaku. Yemi Alade anasumbua kwenye DM hapa.
Okay, sawa. Uliona lakini tukio la HARMONIZE kukutana na Diamond kwa pamoja, wanasema hii kitu inawavua nguo machawa.
Sio kukutana. Haiwavui nguo. Na HARMONIZE nimeongea naye asubuhi, nimemwambia mwanzo na mwisho. Kwa karibu na mtu ambaye hakutakii mema. HARMONIZE unajua ni mtu ana hofu ya Mungu eh? HARMONIZE ana ucha Mungu ndani ya moyo wake. Babake Haji ana ucha Mungu ndani yake. Lakini nikamwambia huyo mtu unayetaka kumweka kwenye nafsi ya ucha Mungu hafai. Anasijua mabaya alomfanyia Mwambino, alomfanyia HARMONIZE.
Nani asiyajua? Kwa hiyo nimwambia tu mwanzo na pale Mwambino ndo alileta shobo. Mwambino alileta shobo kwa HARMONIZE kwa sababu HARMONIZE alikuwa anakuja yeye, Mwambino alikuwa anaongea na watu. Kwa nini anamaliza kuongea na watu mbio mbio anawaacha watu ili aje akutane na mimi? Sasa HARMONIZE anaga roho ya kwa nini? Ndio maana umeona HARMONIZE katoa mkono kuna muda kama kamsukuma hivi. Akamsukuma HARMONIZE. Ndio ujue kwamba HARMONIZE anajivalue. Kama kamsukuma hivi. Akarudi nyuma Mwambino, afu akatoka kaondoka zake. Sasa angefanya vile kama anaweza. Apunguze shobo Mwambino kwa Konde, punguza shobo mshono.
Wewe umefunga Mwijaku najua.
Apunguze shobo ili namwambia, kwani kumwambia kupunguza shobo ni dhambi? Sio dhambi. Punguza shobo kwa wanaume wenzio Mwambino. Chana na HARMONIZE. Umeujenga msikiti umeshindwa, HARMONIZE anaujenga kule na umaliza.
Lakini mwenyewe HARMONIZE amekiri kwamba alipewa pesa na Diamond, lakini akukimbia, ila baada ya kugombana ndio akashindwa kuendelea na ujenzi.
Yeye kuita jina sio tatizo. Alipewa pesa lakini akakimbia. Ndio maana HARMONIZE sasa wewe kitu cha Mungu unataka kuleta visirani.
Sasa kwa sababu kule alijenga kwa ajili ya msanii wake.
We tayari ukishajenga kwa ajili ya mtu ni riha. Unatakiwa ujenge kwa ajili ya Mungu.
No, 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 no. Okay, amejenga kwa ajili ya Mungu, lakini kwa influence ya
Ndio maana nakwambia huyo Mwambino hafai. Yaani anajenga vitu kwa sababu ya watu. Ndio maana tunasema laana kum. Yaani anafanya vitu kwa sababu ya watu. Na mwenyewe umekiri hapa. Nimejaiti alikuwa anajenga kwa sababu ya HARMONIZE. Laana kum.
No, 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 ni kama shukrani.
Laana kum. Laana kum. Watakao ujenge kitu kwa sababu ya Allah. Laana kum. Yaani unajenga msikiti kwa sababu ya HARMONIZE. Ndio maana HARMONIZE amesema nitakuwezi jina lako lakini ule ni msikiti kwa sababu ya Allah. HARMONIZE anaumaliza. Zaidi ya milioni 500 inateketea pale.
Okay, maamuzi ya kutaka kumaliza tofauti zake na Diamond Platnumz.
Nimemwambia staki. HARMONIZE nimemwambia staki.
Lakini wewe ni mtu ambaye ni Muislamu safi, unafunga kabisa mwezi wa Ramadhani, lakini unachochea chuki.
Yes. Tumeambiwa tukae mbali na makafiri.
Unachochea chuki.
Tumeambiwa tukae mbali na makafiri.
Lakini pia unaweza kumbadilisha pengine,
Mwambino ni kafiri, anavaa misalaba, tumemwambia sikii. Sasa kwa nini ukae naye karibu?
lakini pengine inawezekana HARMONIZE, inawezekana.
Watenge. Unapoona mtu anafanya kitu kibaya, kiseme kwa mdomo. Ukishindwa kiondoe kwa mkono. Ukishindwa kabisa kichukie. Nimwambia HARMONIZE mchukie. Sunna hiyo Mtume Muhammad.
Kwa hiyo wewe unaeneza chuki.
Tunamchukia. Tunachukia matendo yake machafu ya kuwachezea watoto wa kike. Tunachukia anavaa misalaba. Tunachukia anavaa mavazi ya Kiislamu na kwenda kusimama kwenye miziki. Tunachukia anavaa mavazi ya Kiislamu anaenda kufanya uasherati. Tunachukia. Kwa hiyo tunachukia, tunamchukia yeye, tunachukia na kizazi chake. Ni sunna hiyo, tumeambiwa tuchukie mambo. Aidha uondoe kwa mkono wako, aidha ukisikemee au ukishindwa kabisa kichukie. Mimi wewe ukifanya vitu vibaya nitachukia unavyovifanya. Sitaki kuvichekea. Kwa hiyo HARMONIZE nimwambia mchukie anzia leo. Na leo HARMONIZE atatoa tamko baadaye.
Sawa, amesema umesema kauli yako nimeona leo umesema kwamba Konde yuko single.
Yuko single na anasema mwezi huu nautumia kumrudia Allah.
Abigail vipi?
Ana mahusiano naye.
Nini kilitokea?
Ilikuwa project. Yuko single. Project imeisha, hataki zinaa. Sasa hivi karudi, kaacha pombe, kaacha sigara, kaacha umalaya. Sasa hivi yupo anapiga goti kwa ajili ya Allah. Kesho kesho kutwa HARMONIZE akifanikiwa mtakuja kusema Freemason. Nimeongea naye asubuhi dakika 5. Naongea naye.
Kwa ameacha vyote.
Vyote kaacha. Sasa hivi yupo anavuta nyiradi. Inakaribia dhuhuri. Yuko anavuta nyiradi.
Okay. Ni kitu gani sasa hivi ni kigumu sana kukiacha Mwijaku katika kipindi cha mfungo mtukufu wa Ramadhani?
Kukemea mabaya kama anayofanya Mwambino, nitakemea mpaka naingia kaburini. Yaani siwezi kuacha kuyakemea.
Tuzo ya msanii bora wa kike kwenda kwa Nandy,
Swadakta anastahili kabisa Nandy.
wanasema Zuchu alistahili.
Nandy anastahili kabisa. Hamna Zuchu hapa katikati kapitia mihemko mingi. Kwa hiyo Nandy alikuwa anaimba mwenzie. Kwa hiyo Nandy anastahili kupata ile tuzo. Mustahabu kwake.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Zuchu alivurugwa na stress za Diamond.
Yes. Mwambino alimtoa mchezoni. Alimtoa mchezoni sana. Alishindwa mchezo. Hata challenge alikuwa siku hizi afanyi nzuri. Aliuyumba hapa. Lakini Nandy alikuwa amejibrand, amekaa vizuri.
Lakini sasa hivi unaonaje Zuchu amekaa kwenye mstari? Wamemaliza wako fresh sasa hivi na
Sasa hivi yupo kama bosi wake.
wameachana.
Amechana mahusiano wana, yupo kama bosi wake.
Are you sure?
I'm sure 100%.
Watakuja kukumbua Zanzibar umeona?
Zuchu ni mtoto wa Kiislamu.
Zanzibar umeona juzi tu.
Mkataba unambana. Mkataba unambana Zuchu. Na inshallah
Mkataba ulikuwa unasema kwamba tuko kwenye mahusiano.
bosi wako akuita lazima uende kokote. Kipengele cha 9 katika peji ya 4. Kipo pale 9 A B C. Nenda kaangalie cha. Ukiitwa na bosi wako mazingira yote unatakiwa uende. Mkataba hoja kuona mkataba uchafuni.
Tuliona kuna video moja, yuko Alikiba, yupo Bien, yuko HARMONIZE na wasanii wengine Yemi Alade na nini. It's like kuna project inakuja kati yao.
Unahisi nani atafunikwa? Unahisi nani atafunikwa?
Wote watafanya vizuri.
No, wa Nigeria hapo Yemi Alade na Ben wakae mkao wa kula, kwa sababu Ali sasa hivi anafungua mapanga, Mfalme anafungua mapanga, Konde anafungua mapanga. Konde anataka kuonyesha umahiri wa kuandika, Mfalme anataka kuonyesha umahiri wa kupanda sauti ya juu. Beni atabana pua, Yemi Alade atakata viuno. Chukua hiyo kutoka kwangu.
Bana sawa, nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana ndugu yangu, Mungu akubariki.